Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Diwani. Maswali yetu makubwa sasa hivi ni hasa kinachoendelea kwa sasa hivi kwenye mitandao kuhusiana na mafuta ya upako kutumika katika dini ya Kiislamu, yani Waislamu watumie mafuta ya upako. Hiki kitu ambacho tulikizoea kwa Wakristo, alafu vile vile na kuhusiana na sharifu na usharifu, hasa ni nani anaweza kawa sharifu, ni nani anayetoa usharifu, kwamba kuamua mtu fulani awe sharifu na mtu fulani asiwe sharifu. Kwa hiyo tunaongea hapa na Sheikh Diwani, hasa atatuelezea kubwa kabisa ni hayo mawili kuhusiana hasa, tuanze na mafuta ya upako. Sheikh, habari ya leo?
Salama, nashukuru kabisa. Sijui nawe pia.
Okay, nimekuja hapa kukutembelea kwanza, nakuta wewe huwa unafundisha wanafunzi. Sijui hasa huwa unafundisha kuhusiana na nini? Nakuta kuna wanafunzi wengi sana hapa ndani.
Nashukuru sana. Hapa huwa sisi tunafundisha dini na hasa tunafundisha maarifa ya sayansi ya Qur'ani, ndio hasa jambo kubwa zaidi. Naam.
Okay. Leo sisi tukasema tujiulize kuhusiana kwa sababu tunaona kuna watu wanahitilafiana. Kwanza alipokuwepo mafuta ya upako mwanzo walikuwa wanatumia Wakristo, Waislamu walikuwepo wengi walikuwa wanapinga, japokuwa anasema kuna wengine walikuwa wanaenda kuwafuata wale wachungaji wanachukua hayo mafuta. Sasa hivi amekuja, yapo ndani ya nyumba, yapo ndani ya dini ya Uislamu. Wale walikuwa wanaona si halali matumizi ya mafuta ya upako na kujisifu kwamba I'm proud to be Muslim. Sasa hivi wanaona yamewafikia ndani ya dini yao. Sasa wanashindwa kujua wakae wapi. Wewe ni ustadhi na unasomesha watu vile vile ni tabibu. Kwa hiyo unaweza ukatuelezea hasa kiundani juu ya hili. Karibu.
Naam, jambo la kwanza kuhusiana na mafuta haya ya upako, jambo la kwanza kabisa inatakiwa tujue, je, mafuta ya upako ni nini? Kwa sababu sisi katika jambo tunasema idha lam ta'rifi shay'a, ikiwa kama haujakijua kitu chenyewe ni nini, basi falam ta'rifi alhukma, vile vile hukumu itakuwa ngumu sana kuanza kuitoa. Kwa hiyo lazima ujue kwanza hayo mafuta yenyewe ya upako ni nini. Tukishajua mafuta ya upako ni nini, tunaweza kujua sasa uhalali wake kwa Waislamu kutumia au la katika hali za namna hiyo. Kimaarifa, tunapozungumza mafuta ya upako, maana yake tunazungumza ni mjumuiko wa mafuta ya aina kadha, yakiwemo mafuta ya zaituni yanachanganywa kwa pamoja humo, lakini yakiwepo mafuta ya tini yanachanganywa pamoja, lakini yakiwepo mafuta ya arroman kwa maana komamanga yanachanganywa humo ndani. Takriban inafikia kuanzia 7 mpaka 14 hivi yanaweza kufika, na ndio haya yakapewa majina, yana majina tofauti tofauti. Kwa mfano kuna wengine wanaita zaitun nabat, kwa maana ni mafuta ya mimea ya aina mbalimbali, na haya yana natija katika maisha ya mwanadamu. Sasa upande wa Wakristo kule, wao wakaita haya ni mafuta ya upako. Kwa hiyo ni mafuta ambayo katika Qur'ani pia yapo na yameelezwa vizuri kabisa, tena katika ufasaha wa hali ya juu, isipokuwa sasa staili ya namna ya matumizi ndio tunatofautiana baina ya namna wanavyotumia Wakristo na namna tunavyotumia Waislamu. Pakiletwa ile aina ya matumizi sasa ndio inaweza ikaleta mchanganyiko sasa, watu wakaanza kuvurugana, havieleweki sasa mambo yanakwendaje katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Muislamu anaweza kuyatumia. Kwa hiyo kuitwa jina labda haya ni mafuta ya upako haina maana ndio yamekuwa yanawahusu Wakristo, hapana. Au kuitwa haya ni mafuta ya zaitun nabati haina maana ndio kwamba yanawahusu Waislamu, hapana, bali kwa kuwa ni mimea, Muislamu anaweza kutumia, Mkristo anaweza kutumia, na hata asiye na dini anaweza akatumia na yakamfaa katika hali za namna hiyo, isipokuwa Mkristo anatumia kwa jina la Yesu, mafuta hayo yanatumika kwa jina la Yesu. Muislamu yeye anasomea Qur'ani katika yale mafuta au adhkar au al-ad'iyatul ma'thura, kwa maana dua ambazo zilizoelekezwa na yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kisha akatumia katika hali iliyokuwa nzuri, hakuna shaka katika hali za namna hiyo. Lakini yakichukuliwa mafuta hayo hayo kisha yakaingizwa katika taratibu ambazo zina mkanganyiko, hapo ndipo panapoanzia tatizo sasa katika hali za namna hiyo.
Okay.
Lakini kwa yenyewe kama yenyewe hayana shida, kwa sababu ni mimea ambayo mimea hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili ya Matumizi ya wanadamu watumie wapate manufaa, wanusurike katika maradhi ya aina kadha. Kwa mfano, tunapozungumza mafuta haya, kwa maana mchanganyiko wa mafuta haya yanaitwa zaitun nabati au wanaita mafuta ya upako katika hali za namna hiyo, ndani yake kuna iddatul maadin, kwa maana kuna maadini ya aina mbalimbali. Haya mafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameajalia ndani yake pia kuna vitu vinavyoitwa alboyomina, kwa maana ndani yake kuna protini za aina mbalimbali. Lakini katika hayo mafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameajalia yana al-ahmadul amini, yana amino asidi ambazo zina uwezo wa kuwa ni msaada katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo katika hali za namna hii yanaweza kufaa yakiwa katika taratibu zilizo sahihi kabisa katika hali za namna hiyo. Isipokuwa sasa utaratibu ule ukiwa unafanyika kwa jina la Yesu, alafu ndio tukaiga staili ile, italeta shida na sidhani kama itakuwa na mandhari yaliokuwa mazuri. Uhalali wake utabaki pale pale, isipokuwa utendaji wake utaleta shubha, utaleta tatizo na mkanganyiko katika mazingira kama haya. Kwa jambo lilokuwa bora ni watu wafanye katika taratibu iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo hili jina kwanza, tunaposema mafuta ya upako, hayafanyi mafuta haya ya mimea kuwa haramu au kuwa ni kwa ajili ya watu fulani, hayafanyi hivyo. Ni kama jinsi ambavyo tunavyosema hata mbuzi ukimwita jina ukasema huyu ni nguruwe, hawi haramu kwa sababu wewe umewita kwa jina hilo.
Okay.
Au nguruwe ukamwita huyu ni mbuzi, hawi halali kwa sababu wewe umemwita mbuzi, kwa kuwa mbuzi ni halali. Habadiliki, yani jina halibadilishi kitu. Katika sharia kuna maneno yanasema la mushahata fil istilahi, siku zote hakuna mabishano wala malumbano wala mapambano kwa jina tu, kwamba limekuja jina basi tayari watu waanze kupambania jina, inakuwa haina maana katika hali za namna hiyo. Sasa wengi mimi niliona katika mapambano haya watu wanapambania jina, hawapambanii kujua hayo mafuta yenyewe ni yepi. Hilo ndo tatizo, lakini kwenye jina hapa ndio tunapambana sana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mafuta ya upako au mafuta ambayo tunaita zaitun nabati, kibinafsi mimi naona ni sahihi, kwa sababu katika Qur'ani mimea hiyo imeelezwa na ina manufaa kwa wanadamu. Lakini kadhalika kuitwa kuwa ni upako ni jina tu, lakini mafuta ndio yale yale, utendaji ndio ule ule, isipokuwa taratibu zake. Huku yanafanya kazi kwa jina la Yesu, huku yanafanya kazi yasomewe Qur'ani na dua ambayo al-ma'thura. Khalas, habari imeishia hapo, hakuna tatizo.
Okay. Tunaonaga kuhusiana wanavyotumia tuseme kuyaelezea yale mafuta au hayo maji yakiwa yamechanganywa na hayo mafuta yanaelezewa katika matumizi tofauti sana. Kwa mfano hapo tunasema mafuta yana labda madini fulani au yana chemical fulani yanayosaidia mwili.
Sah.
Lakini tunakuja kukuta kwenye kitu ambacho sio chemical. Kwa mfano mtu anakuambia hiki kitu unaweza kumwaga kwenye duka lako kwa ajili ya kuvuta wateja, kuondoa nuksi. Yaani inawezekanaje? Kwa sababu tunajua mwili una reaction. Lakini sasa kwenye upande wa kitu kama biashara, yani kitu ambacho mimi nauza na yale mafuta vinakuwa vinaingilianaje?
Sahih.
Ndio watu wanapata wasiwasi, inawezekana labda kuna mambo ya kichawi, kuna mambo ya kishirikina humu ndani.
Sahihi kabisa. Unajua kuna visomo vya aina tofauti tofauti. Wakati unafanya dua mara nyingi sana, au maombi kwa lugha nyingine, yale maombi lazima yaende sambamba na nia. Yani nia yako wewe ni nini? Unayasomea yale mafuta mathalan, wakati unasomea haya mafuta unaweka nia, ya Rabbi, iwe ni sababu, umeelewa? Iwe ni sababu ya wateja katika sehemu ya duka langu mathalan, waje kwa wingi, ili na mimi nifanye biashara zangu vizuri, kheri iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unafanya maombi kwa taratibu hizo. Kwa hiyo yale mafuta sasa inakuwa ni min asbabi, ni katika sababu baada ya wewe kuweka nia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika amali yoyote mtu anaifanya kwa nia maalum, yani inakwenda kwa nia maalum. Lakini kadhalika ndio Mtume huyo huyo katika mfano huu alitueleza kuhusiana na maji ya Zamzam. Alisema ma'u zamzama lima shuriba lahu, kwa maana mtu anapotaka kunywa maji ya Zamzam asinywe tu, bali anywe kwa kuweka nia. Je, unataka kuwa nani wewe?
Ukitaka kuwa kiongozi mathalan, unaweza ukanywa maji ya Zamzam ukaweka nia, mimi ni mgombea mathalan, nahitaji niwe katika cheo fulani, ukanywa yale maji kwa nia hiyo, basi mambo yatakwenda sawa sawa. Ndio hivi hivi istimbati yake, kwa maana ukioanisha baina ya mafuta hayo ukayafanyia dua, basi iwe ni sababu ya wateja kuja katika duka langu mathalan, ni katika kitu safi, kwa sababu hata tunaambiwa nia ndiyo inayomata zaidi. Hayo ni katika majambo. Sio hilo tu, hata ziwa la mama. Mara nyingi sana wakina mama wanawakosesha watoto wao neema.
Okay.
Yani mama inatakiwa hasa pale ambapo anapomnyonyesha mtoto wake, basi amwekee nia yale maziwa anayoyanyonya awe nani? Amwekee nia mtoto wake, ya Rabbi, ninamnyonyesha mwanangu huyu katika maziwa yanayotoka katika kifua changu, huyu mtoto awe kadhaa. Mmoja alisema, mimi niliwahi kumnyonyesha mtoto wangu nikamwekea nia awe qaidul jaish, awe amiri jeshi. Basi Mwenyezi Mungu akajalia na ikawa hivyo, akawa ni amiri jeshi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo pia ni taratibu za nia katika kile ambacho kinachofanyiwa, inawezekana katika hali za namna hiyo.
Sawa, inawezekana. Lakini je, hapo hakuna dhuluma? Kwa mfano wewe wote tunafanya biashara, tunataka tujaliwe na Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Mwenzangu natumia kama hivyo labda mafuta ya zeituni, unawavuta wale wateja. Huoni kama unafanya dhuluma labda kwangu wale itakuwa na mimi tugawane waje kwangu? Au sasa Mungu anafanya kwamba huyu mtu anaweza kadhulumu, yani tunashindania kitu kimoja ambacho labda ni kwa upande wa riziki, lakini wewe unakuwa unapata zaidi kwa sababu ya kutumia vile vitu, wakati yeye ana uwezo wa kugawasha bila hata kutumia hivyo vitu.
Iko hivi, hakuna dhulma kwa sababu wewe humlazimishi mtu kwenda kwake, bali unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalie wale watu waje kwa wingi pale katika sehemu. Na kila mwanadamu ana riziki yake. Yaani ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameikadiria ije kwako haiwezi kuja kwangu, na ile ambayo alokadiria ije kwangu hata ufanye nini wewe kwako haiji.
Sasa kwa nini kwa ile dua ya kutumia mafuta iongezeke tuseme?
Sahihi, kwa sababu kanuni jinsi ilivyo, ikiwa Mwenyezi Mungu amekadiria kupata 500, dua ndiyo pekee ina uwezo wa kuondosha au kutengua kadari ya Mwenyezi Mungu akakujalia upate 1000. Yani dua ndio pekee ina uwezo wa kutengua ile kadari, makadirio aliyokadiria Mwenyezi Mungu kutoka katika makadirio ya chini kupeleka katika makadirio ya juu katika hali za namna hiyo. Ni dua pekee ndio yenye uwezo huo. Kwa hiyo tunapofanya dua tukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajia hayo, kwa maana kututoa katika udogo kutupeleka katika ukubwa, kututoa katika udhalili kutupeleka katika ubwana, na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Okay, hapo hapo tunaendelea na mafuta ya upako. Mafuta ya upako yanakuwaga ni kama ndio hivyo yamefanywa dua, au kwa upande wa Kristo tunasema yameombewa, lakini na mimea kama hivyo yanakuwa tayari yameshachanganywa. Yule mtu anayetumia anaenda kuomba upya, au yakiwa yameshafanywa hiyo dua ndo tumemaliza, yani hapo kwamba ni kama ndio ile dua ni kama chemical iliyoingizwa mle ndani.
Sahihi kabisa. Yaani hapo kuna vitu viwili. Inawezekana akatumia vile vile kwa sababu tayari ishafanyiwa kila jambo, na inawezekana akaweka nia pia upya katika hali za namna hiyo na mambo yakaenda sawa sawa, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa nia maalum. Kwa hali ya namna hiyo, mi naona hakuna shida ikiwa kama njia zitapitwa hizo. Lakini kama zitapitwa zile njia zenye shubha sasa, zenye matatizo, kukawa hakujulikani haya mafuta namna anavyoyatumia Mkristo na namna anavyoyatumia Muislamu, hajulikani sasa Muislamu ni nani, Mkristo ni nani. Hili ni tatizo sasa, kwa sababu inaleta shubha, watu wanashindwa kuelewa sasa mambo yanakwendaje katika mazingira kama haya. Hapo pataleta tatizo na sheria itakataa, kwa sababu itaonyesha wazi wazi kabisa tunakoelekea sasa, tunakwenda kuleta mkanganyiko katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nimeona pia haya majambo jinsi yanavyokwenda, mikanganyiko imekuwa mingi. Kwa hiyo ni vizuri watu wajipambanue kwa taratibu za Kiislamu inatumikaje, kwa taratibu za wenzetu ambao wasiokuwa Waislamu pia wanatumiaje. Lazima kuwe na tofauti baina yao. Hawezi mtu kachukua tu mafuta unakwenda msikitini unamwagia watu pale msikitini. Hii si sawa, haiko sawa kabisa, wala katika utaratibu hauendi hivyo katika mazingira kama unajua. Nikimsoma mwanachuoni mmoja anaitwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zarai Ad-Dimashqi, Ibn Qayyim al-Jawziya, huyu bwana mkubwa, yeye anasema katika hawa matabibu hawa wamegawanyika katika sehemu tatu. Mtu wa kwanza anasema at-tabibu al-kamilu, ni tabibu aliyokamilika. Tabibu aliyokamilika ni yule ambaye anayafahamu matatizo ya kiroho na anayafahamu matatizo ya kibaioloji, anayajua yote. Huyu anaitwa at-tabibu al-kamilu, ni tabibu aliyokamilika. Lakini mtu wa pili akasema nisfu tabibi, kuna mtu ambaye ni nusu nusu tabibu, na akasema huyu nusu tabibu ni yule mtu ambaye yeye anajua sehemu moja tu, ima anajua matatizo au maradhi ya kiroho tu, ya kibaioloji hayajui, lakini au anajua maradhi ya kibaiolojia tu, lakini haya ya kiroho hajui. Huyu kwa mujibu wa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayubi Az-Zarai Ad-Dimashqi, huyu bwana mkubwa anasema huyu anaitwa nisfu tabibi, yani tabibu nusu, hajakamilika huyu. Lakini kadhalika akasema mtu wa tatu, kuna mtu anaitwa almutatabibu. Almutatabibu ni yule ambaye anayejifanya yeye ni mtabibu. Kwenye matibabu ya kiroho hajui kitu, kwenye matibabu ya kibaiolojia hajui kitu. Na bahati mbaya na hawa ndo tunao wengi sana. Sasa ili awatishe watu waone na yeye yumo na anajua, ni lazima afanye matendo ya ajabu ajabu, mauzauza yani. Sasa akifanya yale mauzauza, watu wanadanganyika na yale mauzauza. Kwa hiyo hawajaji tena maarifa yake, wala hawajaji tena ujuzi wake, wala hawataki tena kujaji tena taratibu zake namna jinsi anavyozifanya. Na hili ni tatizo kubwa, ndilo ambalo linaweza likaleta mkanganyiko na matatizo mazito katika ardhi yetu. Mutatabib ni mtu ambaye ukitaka kumjua vizuri, akikwambia mimi ninaweza kutibia maradhi ya kiroho, sikiliza matamshi yake katika hiyo Qur'an, unaweza ukatafuta mahala pa kukimbilia. Matamshi mabovu, hajui anachotamka ni nini katika hali, lakini ndio tayari anajitangaza mkubwa sana kuliko yoyote yule katika ardhi hii. Huyo anaitwa almutatabibu. Lakini ukimuuliza, je, asili ya tatizo hili ni nini? Maelezo anayoyaleta na maarifa ya kiilmu katika jambo hilo ni vitu viwili tofauti. Sasa inabidi afanye mauzauza, ili yale mauzauza ya kuteke wewe kwa mauzauza anayoyafanya, ili usijaji maarifa na ilmu alokuwa nayo katika suala hilo. Na ndio wengi mno, wengi sana. Ukimuuliza mtu hichi unachofanya, maraji yako, yani umerejea wapi, masadiri zako, yani umerejea wapi, kitabu gani kimekuelekeza wewe uyafanye haya? Hana. Zaidi ya hapo atakwambia maneno magumu magumu tu ili uachane naye. Khalas, habari imeishia hapo. Kwa hiyo ni hatari sana katika wakati tuliokuwa nao.
Kwani katika utabibu kuna wale, kwa mfano kwa asili sasa hizo tukitoa kwenye dini, kuna wale wanasemaga ni mizimu, nimerithi mizimu ya babu yangu, kwa hiyo nafanya hayo mambo. Kuna wale, kwa hiyo hakuna utabibu katika upande wa dini kwamba mtu anaweza kawa anafanya hiyo miujiza kwa njia za babu zake, lakini vile vile labda amesoma kidogo au hajasomeshwa kabisa, lakini anafanya na ni Muislamu na ni shehe.
Hakika wapo watu wa staili hiyo, lakini hizo ni tiba ambazo zipo nje ya taratibu ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo wapo wanaofanya hivyo, lakini ni zipo nje ya taratibu ya dini yetu ya Kiislamu. Sasa mtu wa namna hii akitaka kuyachomeka haya katika dini, ndio tunamwambia haya ya kwako wewe, katika dini hakuna vitu vya staili hii, unatuchomekea maana yake hivi sio, havipo kabisa katika dini yetu. Wapo watu wa staili hizo, na kuna watu ambao wao wanajua sana mimea, miti tu. Hawa pia hawajakataliwa kisheria. Kuna watu wanajua miti kwa maana ya miti haswa, hawafanyi ushirikina hao, lakini wanajua mti fulani na mti fulani, hii ni dawa ya ngiri, mti fulani na mti fulani, huu ni dawa ya malaria. Hawa pia sheria inawakubali, haiwakatai, haiwakatai kabisa. Na miongoni mwa hayo pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amewahi kufundisha kuna aina ya tende inaitwa ajwa. Ajwa ni tende maalum. Hii tende lau kama mtu ataitumia na akawa mwili wake umegandamana na sumu za aina mbalimbali, ile ajwa inafyonza zile sumu zilizo katika mwili wa mwanadamu. Hilo la kwanza. Lakini Mtume akasema mwenye kula tende 7 kila siku, asubuhi akaamka kabla hajala kitu unakula tende 7, Basi hawezi kudhuriwa na sumu ya aina yoyote katika hali za namna hiyo.
Sumu hii inayoua
Sumu hiyo hiyo, sumu ya panya na nini, na unaweza ukanywa lakini mambo yakawa sawa.
watu wasijaribu, lakini
Ndio hivyo jinsi ilivyo. Yani huu ni utaratibu ambao umeelezwa kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo kama mtu atatibu kwa kutumia mizimu, sheria ya dini yetu inakataa, kwa sababu mizimu ni mashetani, na kwa kuwa mizimu ni mashetani, maana yake huyu mtu atakuwa na nguvu za kishetani, sio za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa na nguvu za kishetani, basi huyo anakuwa ni mshirikina katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana tunataka yule ambaye anayefanya tibu au ambaye anayefanya masala ya kusaidia watu lazima awe na maraji, awe na marejeo. Anarejea wapi? Atuambie hicho anachofanya, amefundishwa na nani? Kitabu gani kimeeleza hayo? Tuweze kupata angalau tupate nukuu kwamba katoa hapa. Wengi katika wanaofanya hawana nukuu. Ukimuuliza hili umelipata wapi, hana, ni ya kwake mwenyewe, kabuni buni, katunga tunga basi. Na kwa kuwa watu wengi ni wajinga sana, hawajui sana, wanaenda.
Lakini huwa tunaona katika dini ya Kiislamu, na nafikiri ndio upande huo tu, kuna watoto wadogo sana ambao wanakuwa wana karama za kutibu, wanafanya dua.
Naam.
Inatokeaga mwingine ni mtoto mdogo anakuambia hao anawekea tu mikono, amezaliwa hivyo. Hiyo inakuwaje sasa wakati unasema mtu anakuwa na marejeo na mtu anakuwa na elimu kama unavyosema wewe hapa unasomesha watu na najua wewe mwenyewe umesomeshwa.
Sahihi kabisa. Katika historia ya Uislamu, watoto ambao waliongea wakiwa wadogo, wachanga kabisa, ni wanne tu. Ni wanne tu, ambao wa kwanza alikuwa ni Nabiyullahi Isa, wenzetu anamwita Yesu Kristo, aliongea akiwa kichanga kabisa na Qur'ani imeeleza hivyo. Lakini mtu wa pili alikuwa anaitwa Jureiji. Jureiji ambaye yeye huyu alikuja kutoa ushahidi kwa Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wasalam. Nabii Yusuf alipochaniwa kanzu yake huko nyuma, alipokuwa anatakiwa na mke wa mfalme, akamwambia niletee bidhaa huku chumbani. Alipompelekea yule mwanamama akawa anambaka Zulaikha huyo. Wakati anambaka yule Yusuf kakimbia, anakimbia yule mwanamama akashika kanzu yake Yusuf kwa upande wa huko nyuma, ikachanika. Sasa akaja kutoa ushahidi yule mtoto mdogo ambaye ni kichanga, huyu anaitwa Jureij, ndo akaja akatoa ushahidi katika hali za namna hiyo, na wengine wawili kwa haraka haraka ni hivyo. Baada ya hapo sasa, watoto wengine wote ambao utakaoambiwa kwa maana ni magenius na nini, yani ni watoto wameongea katika udogo, ni wale watoto ambao yani wanauelewa tu wa haraka, yani baada ya kufikia mwaka mmoja, miaka miwili, ana uwezo wa kuclaim haraka, yani akisikia neno na yeye analibeba kwa haraka. Ndio wako hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii sasa ndio watu wakasema hizi zitakuwa ni karama za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kila mtoto katika umri huo ana uwezo wa kuyafanya hayo katika hali za namna hiyo. Ndio akapatikana baadhi ya watoto wakawa na hali hizo, na ni kweli wengine wakawa wakiomba dua zinatiki, mambo yanakwenda kabisa vizuri kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa ndio wakaona kwa kuwa wana karama, labda wengine wakaitwa masharifu. Hapa nielewe, wengine wakaitwa masharifu baada ya kuona sasa masharifu wana hadhi kubwa, wana heshima kubwa, wakaja wengine wakajiita wenyewe, kajitengeneza wenyewe, mimi ndiye. Ikawa hivyo katika. Lakini sasa na hapa katika usharifu, ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja.
Labda tusiende huko sana, hiyo swala la usharifu tutaliongelea mwishoni.
Sawa.
Nilitaka tumalizie kwenye swala la upako, kwenye swala la visababishi pale ulisema maji au mafuta yanatumika kama kisababishi, ukazungumzia kuhusiana na ziwa la mama.
Sawa. Sawa. Ndio.
Sasa nilitaka tufunge na hii kwa sababu kuna watu wengi sana, wamama wengi wanaangalia, lakini kuna wale ambao wanakuwa ananyonyesha huko na laumu, wewe baadaye utakuja kuwa jambazi kama baba yako, wewe sijui umefanya nini kama, yaani anaonyonyesha huko anamlaumu mtoto kwamba kuna vitu anafanya.
Ana mtoto
Ili tunaweza tukaliongelea afu tumalize.
hii ni hatari sana. Mimi niseme, unajua maneno anasema alkalamu takhluq, maneno yanaumba, yanatengeneza. Yani jinsi ambavyo unavyomnyonyesha mtoto alafu ukawa na kauli ambazo unazisema ngumu ngumu kuhusiana na yule mtoto, Ndivyo atakavyokwenda. Wanasema al-urqu dasasun, kwa maana tabia namna ilivyo inaambukiza. Yale maneno jinsi unavyosema yanabeba wahai fulani kwa yule mtoto katika hali za namna hiyo. Ndio maana ni vizuri sana ukimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa, kama sijasahau atakuwa ni Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i alikuwa genius sana. Alikuwa anaposoma katika kitabu anaweka mkono katika kurasa ya pili kwa kuhofia kwamba atameza pia na yote haya, wakati muda wa kuyameza haya bado haujafikia katika hali za namna hiyo. Alipoulizwa, je, ilikuwaje katika hali za namna hii? Mama yake alimjibu akamwambia, unajua kwa nini wewe umekuwa hivi ulivyo? Sema sijajua. Sema naam, ni kwa sababu kwanza mimi sijawahi kukunyonyesha ziwa langu isipokuwa nikiwa na udhu. Akitaka kumnyonyesha mwanaye kwanza anachukua udhu, anakuwa mwili safi. Kisha anamnyonyesha mwanaye kwa kumwekea nia, huyu awe mtu fulani. Akawa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni vibaya sana na si kitu kizuri mwanamama anamnyonyesha mwanaye hali ya kuwa ananungunika, wewe utakuwa na tabia za babako, wewe babako anikimbia na wewe utakwenda kukimbia wengine. Ndio atakuwa hivyo hivyo katika hali. Unasema man shabba ala shay'in shakha alayhi, mwenye kukulia katika kitu fulani anaweza kuzeekea humo katika hali. Sasa kama anakulia katika mazingira hayo ya kunungunikiwa, kusemewa maneno mabaya, shabba alai, atakuwa katika silsila hizo katika mazingira haya. Kwa hiyo ni vizuri kwa kina dada na wakina mama wawe na lugha nzuri, lugha za kuwatakia mafanikio watoto wao, za kuwatakia mazuri watoto wao wakati wanawanyonyesha, kwa sababu yale maziwa yanakwenda na neema nyingi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Inshallah biidhnillahi alkarim.
Okay, tunaendelea hapa. Kuna jambo lingine limekuwa likitokea sasa hivi kwenye mtandao, hasa kutoka kwa watu ambao tunawaheshimu sana. Kuna swala la usharifu. Sisi wengine watu wa nje tunaosikiaga kuhusiana na sharifu au sharifu tunachukulia ni kitu tu cha kawaida, mtu anaweza kajiita vyovyote. Mtu shehe tunajua anaweza kajiita, ustadhi tunachukuliaga hivyo kwamba huyu ni mwalimu tu wa Kiislamu anaweza kajiita hivyo. Lakini kuna watu tunawaheshimu kama Nurdin Kishk shehe. Yeye alikuja akasimama akaongea kwamba kuna watu wamekuwa wakijivika ushehe na hata maneno tu ya Kiislamu ya Qur'ani ya Kiarabu hawajui. Akiwa anamaanisha kwamba ukiwa shehe lazima uwe unakuwa unajua maneno ya Kiarabu kwa Qur'ani kwa usahihi.
Sahih.
Akaja akaongelea kwamba kuna watu wengine wanaenda wanakufuru zaidi na kujiita masharifu. Hao ni masharifu fake, na akawasema mambo mengi sana kuhusiana na hao masharifu fake. Lakini kwa leo nitaka tuanzie hapa sasa. Utuambie sharifu ni mtu gani, usharifu unatoka wapi? Nani anafaa kuwa sharifu na nani hafai kuwa sharifu?
Maswali yako ya uchokozi haya. Haya. Kwanza mimi niseme kitu kimoja, ni mpongeze sana Al-Akhi Sheikh Nurdin Kishki, kaeleza kwa ufasaha mzuri tu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Lakini hapa mimi niseme kitu katika yale ambayo pia nami ninayafahamu.
Okay.
Tunapozungumzia sharifu, maana yake tunamzungumzia sharifu, tunazungumzia lughatan au istilaha. Kwa maana lazima tujue tunazungumza sharifu kilugha au kiistilahi, kwa maana kisharia. Ukisema sharifu kilugha, lugha ni mtu yoyote anaweza kuwa sharifu. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anajiita sharifu kilugha. Akijiita sharifu kilugha hakuna tatizo, kwa sababu mtu yoyote anaweza kuwa sharifu. Kwa nini nasema kilugha? Kujiita sharifu kilugha maana yake ni kujiita mtukufu, ndio maana ya neno sharifu. Na wanasema wasemi asharifu man sharafa nafsuhu, anasema sharifu ni yule ambaye ameipa sharafu, ameitukuza ye mwenyewe nafsi yake, yani kajiweka nafasi fulani, huyo anaitwa sharifu katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika hunaka asma, kuna majina pia. Mtu anaweza kuwa na jina lake alozaliwa nalo kutoka kwa baba na mama akaitwa sharifu, au ismu liajli al-af'al, au ili jina sharifu linaweza likaja kwa ajili ya matendo. Kwa mfano, mtu matendo yake anakuwa ni matendo bora kwa watu, watu wasema fulani usharifu bana, au yeye mwenyewe sasa mimi sharifu bana. Kwa nini? Kwa uzuri wa matendo yake anayoyafanya mbele za watu. Hii inawezekana ikaja katika hali za namna hii. Lakini ama ukizungumza sharifu kiistilahi, hapa ndo wengi sasa katika hawa masharifu wetu wanakuwa hawaingii katika mizani hiyo.
Okay.
Tukizungumza kiistilahi kwa maana kisharia, Sharifu ni wale ambao wanaotoka katika ukoo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hasa kupitia huku kwa Alimamu Ali radhiyallahu anhu, ndio anatoka katika ukoo huo. Hawa ndio wanaitwa masharifu kwa mujibu wa istilahi, kwa maana kwa mujibu wa sharia masharifu wanakuwa hivyo, na si yani, kwa maana katika ardhi yetu hii Kenya na baadhi ya maeneo mengine wapo wengi tu ambao wana silsila yao inakwenda kabisa mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na naam, na sio hao tu, hata nikimtazama Sheikh wangu Sheikh Nurdin Kishki, kuna siku nimemsikia akitoa silsila yake inakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Wapo huko.
Kwa hiyo ule ukoo unaokwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, huo ndio ukoo wa masharifu kiistilahi sasa hiyo. Lakini kilugha ni mtu yoyote, hata mimi naweza kuwa sharifu lughatan, kilugha. Kwa maana man sharafa nafsu ni yule ambaye ameisharifisha nafsi yake yeye mwenyewe, anaweza kuwa sharifu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kilugha ni mtu yoyote anaweza kuwa sharifu. Kisheria ni yule mtu ambaye ukoo wake unakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, huyo atakuwa ni sharifu hakikatan. Huyu sasa ndio sharifu hakika, huyu ambaye mwenye ukoo unakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Ama sisi wengine sasa ambao tunaojiita sisi ni masharifu kilugha tu, kwa maana kilugha tunaitwa tu watukufu kilugha, basi inatosha katika hali za namna hiyo. Naam.
Ina maana nataka nijue kitu kimoja. Unaposema mtu anaweza akajinasibisha akajiita tu mwenyewe kwamba mimi ni sharifu, na kuna wale wanaotokea kwenye ukoo, tofauti yake inakuwa ni nini?
Sahihi.
Wale wanaotokea kule kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaotokea kule kwa Bwana Mtume Muhammad, huu unakuwa ni ukoo mtukufu kwa Bwana Mtume Muhammad, naita ukoo mtukufu. Yaani wao hawasubiri kuitwa masharifu, yaani wao automatic moja kwa moja wao ni masharifu, hawasubiri waitwe katika hali za namna hiyo. Lakini hawa ambao wengine ambao hawapo katika ukoo wa Bwana Mtume Muhammad, hawa inabidi wajiite wenyewe au waitwe na watu kwa matendo yao au kutokana na uzuri wa majambo yao wanayoyafanya au na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo, lakini hawana alaka, hawana mahusiano na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tofauti iko hapa. Hawa wamekuwa masharifu automatiki kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, hawana ziada ya kusubiria waitwe au wapambwe pambwe kwa hivi kwa vile. Wao wenyewe yani toka kuzaliwa kwao wao ni masharifu katika hali hiyo. Lakini hawa wengine sasa ndio wapigwe pigwe rangi kidogo, msasa wasafishwe nini na hivyo ndio waitwe kwamba wao ni masharifu. Alafu siku zote unasema usijiite wewe mwenyewe, subiri watu wakuite. Yaani ukijiita wewe mwenyewe ni tatizo. Acha watu wakuite, si wanaona matendo yako, si wanaona mazuri yako, acha wao ndo waseme huyu ni, wakuite hivyo katika hali za namna hiyo. Hapo utakuwa umefaulu vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Usharifu ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, kwamba ndio watu wanaweza kukuita ni wewe, kwamba unakuwa siku ile umezaliwa mdogo, labda ndio vile wameona una kipawa fulani cha kuitwa sharifu. Najua, nafikiriaga kwamba labda ushehe mtu anakuwa amesoma amefikia level fulani, ustadhi anakuwa amesoma amefikia level fulani. Usharifu nao inawezekana hiyo kwamba ni mtu anaweza akasomea akafikia hapo, au anaweza mtu akazaliwa nayo.
Katika taratibu za Kiislamu hakuna levo ya kusoma ambapo mtu akishasoma kwa levo hiyo ataitwa sharifu. Hakuna levo hiyo.
Okay.
Bali kama nilivyosema na ninarudia tena kwa ufafanuzi kidogo. Nimesema jambo la kwanza, kuna sharifu ambaye anawezekana akawa ni sharifu kilugha. Kilugha maana yake ni mtu yoyote anaweza kuwa sharifu, awe kasoma au hajasoma.
Okay.
Unaelewa? Lakini kadhalika kuna sharifu ambaye yeye anapewa jina kutoka kwa wazazi wake. Kazaliwa, baada ya kuzaliwa wazazi wakasema huyu anaitwa sharifu.
Hilo ni jina tu, halina kazi yoyote.
Hilo ni jina. Aiwa, hilo ni jina lake. Hili pia halina tatizo, ni safi kabisa. Lakini kadhalika kuna hawa sasa ambao walozaliwa wenye silsila ya ukoo wa Bwana Mtume Muhammad, haulai shurafa, hao ni masharifu. Kwa nini? Kwa sababu wapo katika ukoo mtukufu, ndio maana wameitwa shurafa, watu watukufu hawa.
Sasa huyu mwingine anaweza akawa sharifu kwa matendo yake mazuri, ila hana alaka, hana mahusiano na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad. Si unanielewa? Kwa hali hiyo sasa ndio wengi katika wale ambao tunaojiita masharifu ni wale ambao tulio wengi hatuna silsila ya Bwana Mtume. Kwa hiyo inabidi tujiite wenyewe sasa. Kwa kujiita wenyewe hakuna level ya ilmu kwamba lazima uwe na ilmu ya kiwango hicho, isipokuwa ili uwe sharifu manake matendo yako yawe mazuri. Tunaanza kwenye kitabu cha Mungu. Kitabu hicho cha Mungu unakijua wewe ambaye unajiita sasa mimi ni sharifu? Kitabu cha Mungu unakijua? Hiyo Qur'ani unaijua? Tunao baadhi ya masharifu humu. Shekhe, ukimwambia wana nisomee Suratul Fatiha hii tu, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhdallin, utacheka. Yaani unakuwa hujui hichi kinachoongelewa hapa ni Kiibrania, ni Kiingereza, ni Kichina, huelewi. Lakini ndio ni mtu mkubwa huyo, na ndio Qur'ani inasomwa hivyo, na huyo hataki tena kusoma. Kisha kuwa mtu mkubwa, anasomaje sasa mtu huyu? Yaani anaona kusoma ni aibu. Yaani yeye ndio anatakiwa awasomeshe watu ambao hayajui. Uliona wapi vitu vya staili hii? Kwa hiyo haya mambo yako katika hali za namna hii. Ili uwe sharifu huyo huyo tu wa kilugha, basi ni bora mtu ajitahidi kusoma. Nasema alilmu ilman, wanasema wataalamu, wanasema ilmu ni ilmu mbili tu, ilmu tibbi lilabidani wa ilmu lfiqhi liladyani. Ni ilmu ya tiba kwa ajili ya kutibu miili ya watu, hiyo ndio ilmu ya kwanza kabisa. Alafu ilmu ya pili ni ilmu ya fiqhi, ilmu ya sharia liladyani, kwa ajili ya kuifahamu vizuri dini yako. Soma ilmu ya sharia, uwe na fiqhi, ufahamu vizuri dini yako. Lakini kadhalika uwe na ilmu ya tibi, ufahamu vizuri mwili wako namna jinsi. Ukiona una mabadiliko tu ushajua kama hapa nina tatizo. Najua bwana mkubwa anaitwa Shamsuddin, huyu bwana Ibnul Qayyim al-Jawziyya amewahi kusema katika zile khatawati za mtu kujua, anasema fatabibu man ya'rif ma yadhurru bil insani jam'uhu, tabibu alokuwa bora ni yule ambaye anayejua nini na nini vikiwa katika mwili wa mwanadamu vikijikusanya pamoja vinaleta madhara, lazima ajue. Lakini aliokuwa bora ni yule ambaye anajua nini na nini vikiachana katika mwili wa mwanadamu vinaleta madhara, nini na nini vikipungua katika mwili wa mwanadamu vinaleta madhara, nini na nini vikizidi katika mwili wa mwanadamu vinaleta madhara. Kwa mfano, mwili wa mwanadamu umepungukiwa na madini ya kalsiamu damil mutaayin, kalsiamu yenye damu yenye asili ya madini ya chuma iron. Sasa ikipungua hii inatengeneza vitu wanaita takhathuru dam au khathuru dami, damu inaelekea kuganda wakati huo, na wewe utakuwa hatarini katika hali hiyo. Sasa ukishafahamu hii, nini kinachotakiwa kufanya wewe? Kinachotakiwa kufanya ni kutoa ile hazina, ile calcium iliyohifadhiwa mwilini kama hazina, haswa katika mifupa. Inatokaje? Ni katika zile ghuddatu durqi ziko hapa mbele, tezi hizo nne zina ukubwa wa punje ya mtama kila moja. Hizi zinatema aina ya homoni inaitwa alparathormone. Homoni hii inapotemwa katika damu inakutana na madini ya phosphorus, inatengeneza joto, damu inanusurika, inakuwa haigandi, inavuta ile na kutengeneza calcium damil mutaayin, kwa maana calcium yenye damu yenye madini ya iron. Kwa hali hiyo sasa mwili unapata joto, damu inapata salama, mambo yanakwenda vizuri. Ibnul Qayyim anasema ili mtu awe alikuwa bora ni lazima ajue huu mwili unakuwa hivi kwa sababu umepungukiwa. Kwa kuwa umepungukiwa, tunawezaje kukizidisha kilichopungua ili mwili uwe imara, uwe sawasawa katika hali za namna hiyo? Ndio maana wataalamu wa sharia wakaeleza maneno, akasema ilmu ni mbili tu. Ilmu tibi lilabidani ni ilmu katika masala ya tiba kwa ajili ya kusuluhu miili, wa ilmu lfiqhi liladyani, na ilmu ya sharia kwa ajili ya kujua dini, dini yako inasemaje. Sasa kama wewe unakuwa ni sharifu, ukiulizwa nguzo za swala ni ngapi, hujui. Sasa wewe unakuwa sharifu gani sasa? Wewe ikiwa wewe ni sharifu, ukiambiwa soma Suratul Fatiha hujui, unasoma havieleweki, ni Kiingereza wala Kiibrania, alafu mimi ni sharifu. Sharifu gani anakuwa hivi? Kwa hiyo lazima kama wapo masharifu wa namna hiyo, kama wapo, mimi sijui kama wapo, ila kama wapo, Basi wajibidishe kwenye kusoma, wataondoa shubha nyingi sana zitaondoka, kwa sababu kila jinsi ambavyo unavyozidi kusoma. Mi kuna baadhi ya watu waga wananiambia maneno haya yani maneno magumu kidogo, huwa wananiambia yani, shekhe, mimi kama ningekuwa kama wewe, yani watu wananiambia wangekuwa kama mimi, nasema sasa tungekuwa na hela nyingi sana.
Okay.
Nawauliza kwa nini? Ah, wewe unajua vitu vingi bana, sasa mimi nakosaje hela kama hivyo katika hali za namna hiyo? Mimi na majibu yangu wanaambia, na nyinyi mngekuwa kama mimi, mngekuwa hivi hivi nilivyo mimi, kwa sababu kuna vitu fulani, kuna level fulani ukifikia inakuziwia kufanya mauzauza, huwezi kufanya vitu vya namna hiyo.
Okay.
Yaani unakuwa unaweza kusema ngoja nifanye, alafu kuna Mwenyezi Mungu hapa, unarudi nyuma mwenyewe unasema ah, basi acha wengine yaendelee hivyo. Kwa sababu mtu anahisi kwamba mimi ningefanya tu kwa sababu wewe unajua vitu vingi ningefanya. Sio kweli, huwezi shekhe, huwezi. Unasema hivyo kwa sababu tu hivyo vitu wenyewe ndio hujavifikia, lakini ukivifikia hivyo huwezi kufanya hayo mambo.
Okay, wakati anaongea Sheikh Nurdin Kishki kuhusiana na watu kujiita sharifu, alionyesha kwamba kujiita sharifu ni kukufuru, kwa sababu alisema kuna watu wanajiita mashehe hawajui hata hiyo Suratul Fatiha unayosema, lakini vile vile kuna watu wanakufuru zaidi na kujiita masharifu. Uwezo ukawa sharifu mpaka upitie hizo njia mbili. Je, kujiita sharifu ni kukufuru?
Hapana, kisharia la yakfuru ahadu bimujarrad tasmia. Yani hawezi mtu kuwa kafiri au kukufuru eti tu kwa kujiita sharifu. Hii hapana, hawezi kuwa amekufuru, isipokuwa tu kujiita sharifu hali ya kuwa vigezo huna ni makosa, ni khadaa, yani ni kuwahadaa watu, kuwadanganya watu, ndio maana yake katika hali hiyo. Lakini kufika katika daraja ya kuwa mtu kakufuru, hapana, bado hajafikia huko.
Okay, lakini hapo hapo nikiangalia nilimsikia Sheikh wa mkoa. Yeye alienda aliongelea hili jambo na mimi nikataka nikuulize wewe. Je, ni sahihi sasa yani mtu kumzuia mwingine kujiita sharifu? Kwa sababu maneno yale niliyosikia ni matamshi niliyosikia ni kwamba huyu ni sharifu, utake ni sharifu, usipotaka ni sharifu. Alikuwa anamwambia Sheikh Firdaus kwamba ni sharifu, utake ni sharifu, usipotaka ni sharifu. Lakini vile vile Nurdin Kishki yeye hakuwa anamlenga mtu moja kwa moja, alikuwa anazungumzia huo usharifu wenyewe moja kwa moja, kwamba uwezo ukajiita sharifu na mtu anakaa labda kisemvule, sijui mweusi hivyo, maneno mengi aliongea hivyo. Sasa nikataka nijue hapa labda kwa busara, unaweza kumzuia mtu kwamba hicho kinachofanya sio halali kujiita sharifu. Au na mtu akiamua kujiita sharifu uwezo kumzuia kama unavyosema sisi tunajiita masharifu.
Naam. Mimi nimeeleza vizuri hapa, nikasema kuna sharifu kilugha na sharifu kiistilahi. Tunaposema sharifu kilugha ni mtu yoyote anaweza kujiita sharifu kilugha, kwa sababu kilugha maana yake ni nini? Ni kusema, ukisema asharif maana yake mtukufu, na usemi unasema asharifu man sharafa nafsuhu. Sharifu ni yule ambaye, yani mtukufu ni yule ambaye anajitukuza yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu akiamua kujiita mimi ni sharifu kilugha, haina tabu hiyo, haina tatizo kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini kiistilahi sasa, kisharia, akijiita mimi ni sharifu kisharia, ndio tutamuomba vigezo. Tutamwambia bwana, wewe tunakuona wewe ni mweusi lakini ukoo wa mtume ni weupe, ni Waarabu. Sasa kigezo chako kisharia kinakukataa, lakini kama ni sharifu kilugha haina tatizo, iko safi kabisa hiyo. Na nahisi kabisa ndio maana inawezekana hata shekhe wa mkoa alisema hivyo kwa maana ya kujua kabisa kwamba kuna sharifu lughatan wa istilaha. Yani kuna sharifu kilugha na kiistilaha. Kilugha hamna tatizo, mtu yoyote anaweza kuwa yoyote, acha mimi, hata wewe uwe Muislamu unaweza kuwa sharifu, usiwe Muislamu unaweza kuwa sharifu, lakini kilugha.
Okay.
Ukija kisharia sasa ndio itabidi sasa tufanyeje? Tuanze kuangalia vigezo hivi unavyo, hauna, basi we sio, bakia kwenye lugha huku. Katika
Na labda matendo sasa akiwa hayasadifu, hayaonyeshi, haya reflect hiyo, hapo itakuwaje? Unaweza ukasema wewe usijiite sharifu kwa sababu haya matendo yako.
Sahihi, unaweza kusema pia, kwa sababu ukishasema yani sharifu kwa maana mtukufu, na matendo yako yanatakiwa yawe matukufu. Kama itakuwa matendo yako yanatofautiana na jina lako, maanake wewe utakuwa unatudanganya.
Matendo yanatakiwa yawe ni matendo ya mtu mtukufu, lakini wewe matendo yako yanaonekana yanakinzana na jina lako. Kwa hiyo mwenye unakuwa hautafsiriki. Unajua Al-Imamu Shafi'i ana maneno makubwa, anasema katika maneno yake, anasema siku zote mtu mwenye akili sawa sawa, yani anasema ta'sil ilaha wa tadhharu hubbahu hadha maqalu fil qiyasi badi'un law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Imamu Shafi'i anasema ta'sil ilaha, wewe unamuasi Mwenyezi Mungu, watudhihiru hubbahu, lakini mdomoni unadhihirisha kwamba mimi nampenda sana Mungu, alafu matendo unayoyafanya ni maasi, unamuasi Mwenyezi Mungu. Hadha maqalu fil qiyasi badi'u, maneno ya namna hii kwa mtu mwenye akili sawa sawa ni upuuzi wa hali ya juu. Unasema mimi nampenda Mungu alafu unamuasi. Kweli unampenda wewe? Nasema lau kana hubbuka sadiqan, lau mapenzi yako ya kumpenda Mungu yangekuwa na ukweli ndani yake, la ata'tahu, ungemtii. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, siku zote mpenzi kwa anayempenda huwa hana kingine bali ni kutekeleza matakwa ya yule mpenzi wake. Ndio inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Sasa leo wewe unasema mimi ni sharifu mathalan, wakati unasema mimi ni sharifu alafu matendo yako yanakinzana na usharifu. Hadha maqal fil qiyas badi'u, maneno haya katika vipimo vya akili yanakatana. Kwa hiyo lazima ili uwe sharifu vizuri, hiyo hiyo kilugha, hata acha kisharia, hiyo hiyo kilugha uwe sharifu vizuri, basi na matendo yawe mazuri. Mmoja akasema basi jitahidi sana kukusanya vitu viwili kwa pamoja, husnul khuluqi wa husnu alkhalqi, yani uzuri wa tabia na uzuri wa umbo lako viendane. Usiwe na uzuri wa umbo alafu ubaya wa tabia, usiwe hivyo. Bora uwe na qubhul khuluqi, umbo baya, wa husnul khuluqi, lakini tabia nzuri. Haya ndo mambo yanavyotakiwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa mwenyewe umeamua kujiita sharifu, basi na matendo yako yawe ya kisharifu, kwa maana yawe matendo matukufu. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Okay. Sawa. Labda sasa tukiangalia katika haya mambo labda yanayoendelea, kunakuwa kuna ukizani. Hakuna kwani utaratibu wa kawaida wa wewe uliniambia ni kiongozi katika upande wa Uislamu. Sasa sikumbuki vizuri uliniambia ni kiongozi wetu. Huwa hakuna utaratibu ule wa kwamba unaweza kukusanya pamoja ukasema jamani, hili jambo tunaliweka hivi na hivi. Kuliko kuna watu sasa wa nje ni Waislamu safi tu, lakini hawana elimu hizo za ndani sana. Sasa wanavyosikia hivyo wanaona inawezekana huko kuna upotoshaji, huyo wengine wanaanza kupiga huyu ni mchawi, huyu hivi, yani hivyo. Sasa kuna maneno yanakuwa mengine yanaenda kama kukufuru, kuwanenea watu mabaya, ambalo linakuwa ni jambo baya.
Kwanza mimi niseme hapo, kwanza hakuna uchawi wowote, hakuna uchawi kabisa, isipokuwa mimi kitu ambacho ninachosema, kukaa na watu pamoja, tunakaa nao sana na tunaongea mambo mengi sana. Kwa mfano, labda huyo anayetuhumiwa na kuhisiwa, labda umemtaja hapa Firdausi, yule ni kijana wangu, na nafikiri kama kuna baadhi ya mambo labda kateleza au kakosea, labda kama yapo, basi mimi nitakaa naye tu, kwa sababu ni kijana wetu, na hata nikimwambia sasa hivi njoo, anakuja haraka sana. Kwa hiyo iko hivyo tu. Vitu vingine wakati mwingine tunapublish vitu, sijui ni kwa mitazamo ipi, sijui tu.
Okay.
Na wakati mwingine pia mtu unamtafutia mahala, ukiona pale ulipokuwa unapataka kajana, wewe unapiga hapo hapo. Sasa hii ni tatizo pia tunalo sana.
Yeye sasa mwenyewe anavyoamua kwamba mimi najiita shehe na hivyo nasema hajui hizo. Kwani mtu shehe anajipa au ni yani anapewa anakashimishwa na mtu kwamba wewe kuanzia leo sasa ni shehe, unaweza ukafanya swala, kuongoza swala, au huwa inakuwaje? Au mtu yeyote tu akiwa Muislamu mwanaume anaweza kaitwa shehe?
Zamani ilikuwa shekhe anapewa ushekhe na mwalimu wake au shekhe wake anayemsomesha. Akishamfundisha yule akajua, ikafikia mahala, akafikia level fulani, shekhe anajua kwa level hii ambapo alipofikia huyu anafaa sasa kuwa shekhe, anafaa kusalisha, anafaa kusomesha, anafaa kutoa, yani kujibu maswali ya watu katika hali za namna hiyo.
Nakumbuka hata Alimamu Shafii hiyo iliwahi kumtokea, kama sijasahau ni Alimamu Shafii. Zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu kujitangazia yeye mwenyewe bila kutangazwa na mwalimu wake. Unaona? Sasa shekhe imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna shekhe, neno shekhe tafsiri yake au kilugha, lughatan, kilugha shekhe ni mzee. Ukisema tu neno shekhe maana yake ni mzee.
Okay.
Sasa awe ni Muislamu lakini mzee ni shekhe, awe Mkristo ila ni mzee ni shekhe, awe atakavyokuwa ila ni mzee ni shekhe. Lughatan, kilugha maana yake ni mzee.
Okay.
Lakini katika istilahi sasa, katika istilahi ya kisharia ndiyo ilmu, kwa maana mtu amesoma dini vizuri, akajua sheria vizuri, akajua ahkami vizuri, akajua tafsiri vizuri, akajua istinbat, akajua yote zile fani zote ambazo zinazotakiwa vizuri, huyu ndo anaitwa shekhe kwa ilmu. Sasa shekhe wa kiilmu, hata akiwa na miaka 12 lakini ilmu hiyo anayo, huyu anaitwa shekhe katika hali za namna hiyo. Manake ni mzee mwenye ilmu yake katika hali hizo.
Sawa, wakati tunamalizia, kuna haya mambo yamekuwa yakiongelewa sana mitandaoni kwamba mashehe sasa hivi wanakimbilia zaidi kwenye uganga ambako ndo huko upo kuliko kwenye kufundisha dini. Hili labda tunaweza tukaliwekaje sawa kwamba wamekuwa wengi sana, na ndo hapa sasa wengine mtu akiongea tu kidogo anaambia huyo mchawi, huyo kafanya nini? Kwa sababu gani? Watu wengi wamekuwa wanakimbilia zaidi kwenye uganga labda. Sasa sijui ni kweli au hizo ni tuhuma tu ambazo zinatolewa, watu wanasema hivyo.
Nimeeleza mwanzo nikasema alilmu ilmani. Ilmu ni ngapi?
Mbili.
Ni mbili tu. Ilmu tibbi lilabidani, inatakiwa mtu ajue ilmu ya tiba kwa ajili ya miili, kusuluhu miili. Wa ilmu alfiqhi liladyani, na ilmu ya sharia kwa ajili ya kujua dini yake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni aliokuwa mzuri ni yule ambaye kasoma dini yake na kasoma tiba yake, yani mwili wake, anaujua mwili wa mwanadamu ukipata madhara vipi afanye ili sulhu iweze kupatikana. Sasa hatari iko hivi, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Katika hizi nguzo tano, ya kwanza ni shahada, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni iqamu sala, kusimamisha sala. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Hapa nitasimama hapa kwenye nguzo ya tatu. Hizi nguzo tano, ambayo hizi nguzo ya tatu ambayo ni kutoa zaka, ukiitazama hii nguzo imekaa katika sehemu ya tatu ambayo mwanzoni kuna nguzo mbili na mwishoni huku kuna nguzo mbili. Kwa nini hii nguzo ya zaka imekaa katikati ya nguzo mbili za mwanzo na nguzo mbili za mwisho? Utabaini hii nguzo ndio nguzo kubwa zaidi ambayo inaweza ikabeba hizi nguzo zote. Ndio maana ya kukaa katikati katika hali za namna hiyo. Sasa basi, ukitazama Uislamu tuliokuwa nao hivi sasa na hasa kwetu hapa Tanzania, nguzo hii ambayo ni nguzo ya zaka ni kama imekufa kabisa.
Okay.
Umenielewa? Kwa kuwa imekufa hii nguzo, maana yake vitu vingi sana itabidi viwe mashakani, kwa sababu zaka wanatakiwa wapewe asnafu thamania, watu wa aina nane. Mmoja, kuna mtu ambaye anaitwa algharim, mtu mwenye madeni makubwa makubwa kulipa hawezi. Sheria inataka itolewe fungo katika zaka, apewe alipe madeni yake, awe huru. Ingawa madeni yenyewe yanaangaliwa ni madeni ya namna gani.
Okay.
Lakini kadhalika kuna wale yani alamiluna alaiha, wanayoifanyia kazi dini.
Okay.
Inatakiwa kiwe kinatoka katika kitengo cha zaka, wanalipwa kwa fedha ya kutosha kabisa. Sasa kitengo hiki kimekufa, unafikiri hawa wataishije?
Okay.
Imamu Ali ana maneno mazito, anasema ufakiri ingekuwa ni mtu ambaye ninayemuona hivi kwa macho yangu, mimi ningemuua. Kwa nini? Anasema kwa sababu hawezi kusafiri mtu aliyofakiri hana kitu, isipokuwa kutengua sheria, kuvuruga sheria inakuwa ni rahisi zaidi kwake. Akitangaziwa dau tu anaachana kabisa na habari ya sheria yenyewe. Ndio unaona tu anauza madawa kulevya, au anafanya matendo ya ajabu ili afanye nini? Apate hela tu. Kwa nini? Kwa sababu hapa pashakufa. Simenielewa vizuri? Haya, kuna wale watu ambao wanaitwa Ibnu Sabil, wasafiri. Mtu amesafiri kafika hapa kaishiwa, hana kitu. Ilikuwa inatakiwa anakwenda katika kitengo cha zaka, anamwambia jana, mimi ni msafiri, ninakwenda mahala fulani, nimefika hapa sina kitu.
Wale wanatoa fungu, anapewa huyu bwana ahakikishe lile fungu linamsaidia mpaka anafika anakokwenda. Hii ndio kazi ya kitengo hiki cha zaka. Lakini kadhalika ndio maana kuna mtu mmoja ambaye ni anaitwa Khalifa wa tano, namalizia hapo. Khalifa wa tano alikuwa anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Baada ya yeye kuingia madarakani, yani kama vile hapa kwetu mfano BAKWATA, yani kaingia madarakani kama mufti mathalan. Natolea mfano huo ili tuelewane vizuri. Baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, cha kwanza alichokifanya aliwaita wale mashekhe wake wa mikoa, wa wilaya, mawalii wake wale ambao tunawaita hivyo, wote wakakutana nao, akawaambia aqimu daulata lislami fi qulubikum taqum ala ardikum, ya kwamba simamisheni dola za Kiislamu wapi? Mioyoni mwenu kwanza. Mkishasimamisha dola za Kiislamu mioyoni mwenu, na hapa ardhini dola ya Kiislamu itasimama. Haya, tunasimamishaje? Kaambia naam. Kwanza tunahitaji wale viongozi wao wanapendwa na watu wengi, wachache tu ndio wao wanawachukia. Yaani kiongozi imara alikuwa mzuri ni yule ambaye watu wengi sana wanampenda, alafu wachache ndio wanamchukia. Awe hivyo. Kisha akasema lazima kila Muislamu ajengewe nyumba ya kuishi, aishi hapo. Yule bwana alikuwa ni kijana mdogo tu, miaka 33. Kaingia madarakani, baada ya mwaka mmoja hakuna hata Muislamu mmoja alikuwa hana pa kulala.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu zile zaka zinafanya kazi vizuri. Mpaka ikafikia wakati mtu anaweza kuja na sadaka yake anakuletea wewe, anasema mimi mwenyewe natafuta wa kumpa.
Okay.
Yaani nakuletea wewe sadaka, wewe unasema a mimi mwenyewe hapa natafuta nimpelekee nani?
Okay.
Unaona watu jinsi walivyokuwa. Sasa hichi kitengo cha zaka sasa hivi kimekufa. Kwa utaratibu za zaka sasa hivi utakuta mtu anakusanya watu 300, 400, anawapa elfu 20 20. Hakuna zaka ya hivyo. Hii ni sadaka ya kawaida tu. Zaka huwa zinakusanywa, alafu baada ya kukusanywa watu wanaitwa wale ambao wanahitajika kupewa zaka, wanapewa semina. Wewe ukipewa milioni 10 utafanyaje? Ah, nitaenda kununua kibanda nipate mahala pa kuishi. Naambiwa wewe hujajua maana ya zaka ni nini. Maana ya zaka maana yake ni sawa na mkopo wenye masharti nafuu kabisa, ambapo utapewa wewe hiyo milioni 10, utapewa na ilmu ya mfano labda ya biashara. Ufanye biashara, baada ya mwaka katika ile faida ambayo inapatikana na wewe kuna fungu inatakiwa utoe likusanywe kutoka kwako, ili ikusanywe ile fungu apewe mwingine. Ndio maana ya zaka katika hali za namna. Sasa hakuna hichi kitengo, ndio watu wanaona tutakufa na njaa, tunafanyaje? Ndio watu wanakimbilia kwenye tibi. Sio bahati mbaya na sio vibaya, kwa sababu ilmu ilman, ilmu ni mbili, ilmu tibbi lilabdani wa ilmu alfiqhi liladyan, ilmu ya tiba kwa ajili ya kusuluhu miili na ilmu ya sharia kwa ajili ya kujua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Okay.
Kwa hiyo mambo yako hivyo.
Mimi nashukuru sana, nafikiri tumepata mengi tuliyotamani kuyasikia, tunaendelea kujifunza. Labda kwa kumalizia nikupe nafasi mwenyewe uongee unachoongea.
Mimi nakushukuru sana kwa hili, lakini niwaombe radhi ndugu zangu ambao watakaona kuna sehemu nimewakwaza, basi na mimi pia ni mwanadamu, alkamalu lillah.
Okay, na hapa unaweza ukawakaribisha watu.
Inshallah wakaribie hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani. Hapa tuna darsa la maarifa ya sayansi ya Qur'an, lakini pia tunafanya tibi inshallah.
Okay. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.